Mshindi wa pili. Tueleze michuano kwa ujumla imekuwaje, lakini pia fainali imekuwa ngumu kiasi gani kwenu nyie kuwa mabingwa?
Kwa sasa kama nilizungumzia awali, michuano ilikuwa mizuri. Nafikiri timu zote tutasema kama hazikuwa zikujiandaa vizuri, ila kwa sasa hii ni kitu ambayo kilitusaidia kujiandaa juu zote ndio zilikuwa zinaanza. Unajua ni michuano ambayo inakuja, ligi ilikuwa inakuisha na ingine inakaribia kuanza. Kwa hiyo kwa jumla ilikuwa vizuri, na fainali, unajua fainali tena ndio hiyo haitabiriki kwa sana. Tulicheza, tulianza vibaya mwanzo, lakini tukarudi kwenye mechi, basi tuka concede goal. Lakini kipindi cha pili nafikiri tuli maintain pressure kwao na tukaweza kunani mwisho tuka equalize dakika za mwisho. Basi na kwenye extra time nafikiri tulipata chance nyingi, hatukuweza kuconvert ziwe goli. Basi na matokeo ya penalty, unajua hakuna ambaye unaweza sema huyu ni mfundi kwa penalty. Kwa penalty hapo inakuwa ni ya Mungu, ni bahati tu. Kwa hiyo bahati ilikuwa kwao, hongera kwao.
Kwenye mechi ambazo mmecheza za Kagame zote na mechi ambayo mtakwenda kucheza dhidi ya Simba kwenye Simba Day, unaamini inakuwa kipimo sahihi kwenye nyie kwenye michuano ya kimataifa?
Ya, ni kweli hasa hasa tunakwenda kucheza pia na ule ambaye ana uzoefu kwenye kimataifa kama Simba ya. Itakuwa ni kipimo kizuri tena kizuri zaidi. Na kwake pia, juu naye pia unajua aliingiza wachezaji wengi wageni, kwa hiyo naye anataka imarishe kikosi au atizame na yeye ukoaje.
Tofauti itakuwa kubwa kwa sababu nyie mko Champions League, Simba yeye yupo shirikisho.
Kwa sasa tunajadili kimechi tu, hatujadili kiligi ambaye kwenye tuko. Simba anabaki tu ni Simba hata kama yuko kwenye ligi ya chini, unajua tena ndio hivyo, na ndio maana nafikiri wamesajili sana ili kutafuta kuboresha sehemu zote na warudishe heshima yao. Yeah.
Mnakwenda kucheza na timu ambayo inatokea hapa nchini Tanzania kwa maana ya Azam katika michuano ya CAF Champions League. Pengine hii inakuwa ni faida kiasi gani kwenu nyinyi kuwa kwenye mashindano hapa nchini na mnakwenda kucheza na mpinzani ambaye anatokea hapa hapa?
Sijui kama atasema kama ni faida au nini, kitu najua tu ni opponent ambaye tulipewa na tunabidi tumpokee hivyo. Kimoja tunaiwa sifa ya Azam na kile ambaye alifanya msimu unapokwisha, ni kweli ni kitu kikubwa kufika nafasi ya pili, na kwa sasa na gisi anapojijenga, juu aliingiza wachezaji wengi, ingalau kuna baadhi ya wawili nafikiri wameondoka, lakini aliongeza zaidi ya wawili. Kwa hiyo naamini ni timu nzuri, kuna kitu anahitaji. Hata na sisi nafikiri kuna miaka mingi mlikuwa musikii tena APR, tunahitaji tena hiyo jina irudi, na ndio maana sisi tuko kwenye process ya kujijenga, na ndio maana tutakabiliana, ila mwisho siku tutatazama nani atakuwa mshindi. Asante sana.